Kila siku kunifollow Chale wa Kitale na kusubscribe kwa YouTube channel zangu manzee na social media zangu. Nyinyi wasee ni watu wa maana na bila nyinyi manzee singekuwa. Na kwa sababu yenyu inafanya yani natafuta vitu kali kali, content kali kali ambazo zinawahusu na zinatuhusu sisi wenyewe manzee. Sasa leo manzee nilikuwa nataka tuongee, nataka tujue what's going on kwa hii society yetu manzee. Sasa nikitaja msanii, kuna wasanii wengi hapa nchini Kenya ambao wanapendwa na wasanii wengi, kuna mafans nini nini. Sasa kuna huyu msanii ambaye pia anapendwa zaidi. Anaitwa Stevo Simple Boy. Stevo Simple Boy nikiongea jina yake hii si jina ati mgeni kwa watu wengi. Msanii mwenye ambaye anajulikana na ni superstar.
Ning'are siku zote niko na wewe, siwezi bila.
Sasa mnakumbuka last kama last 2 weeks iliwawekeanga news ya kwamba Stevo Simple Boy alicollapse akiwa kwa ana perform kwa TV station fulani. Alafu after hapo hivyo interview yake ikasemekana kwamba alikuwa na stress kwa sababu alikuwa amekosana na manager wake wa music na vitu kama hizo. Siku kiendaenda hivyo hivyo Stevo Simple Boy hajakuwa fiti sana sana nini nini kutengenezea makiki na vitu zingine. Huyu boys, story yenye imefanyika juzi juzi tena. Stevo Simple Boy amekuwa na interview na watu fulani akasema kwamba yeye kwa sasa anataka kurejea maisha yake ya Kibera. Anaishi mahali penye alikuwa anaishi na mahali ambapo alikuwa before akuje penye amekuwa sasa. Sasa anatoka kwa nyumba yenye alikuwa anaenda Kibera. Sasa swali yangu ni hii. Nataka tusaidiane wazee. Hapa sasa ni kusaidiana mimi na nyinyi sisi. Swali yangu ni Stevo Simple Boy wakati kabla ahame Kibera alikuwa na stress fulani tena, mambo ya manager nini nini, management ya kwanza ilimsumbua, akamtumia kupata do, akamwacha akiwa maskini. Sasa maisha yake ilikuwa fiti wakati alikuwa na huyu mpenzi wake Pretty Fishi na nini vitu kama hiyo, akakosa maisha yake ikakuwa tu complicated. Sasa huyu msee, kuna watu wakajitokeza wakasema kwamba wanatengenezea Stevo Simple Boy nyumba na alikuwa huyo MP Salasya something like that, akasema kwamba ametengenezea Simple Boy nyumba na akamfanishia na kila kitu. Kila mtu anajua hiyo story. Alafu sasa hizi inasemekana kwamba penye alikuwa anaishi pale anafaa kuhama arudi Kibera. Mzee, nyinyi kama ni nyinyi tu wasee, ma DCI wa Facebook, mnaona aje? Sababu huyu boys watu wengi wanamtumia sana kutengeneza do. Yaani kijana anatumiwa kama kutengeneza do. Kampuni mingi zinamtafuta ma nini nini, wanamtumia, wanamchezea in a certain period, wanamtupanisha, anabaki free. Na boys yako na talent, kijana ako fit, anajituma, anapiga muziki, lakini wasee wako na yeye around ndio wanamfikisha maisha sana. Sasa unaona manager wake amemtoka, ameenda, maisha ako free boy, ako stranded. Sasa mimi nataka kuuliza, tunarudi kwa hiyo nyumba yenye alikuwa amenunuliwa, yenye alikuwa amejengewa hiyo. Hiyo nyumba ilienda wapi? Kama ilikuwa tu ni kiki, hiyo nyumba ilienda wapi? Hiyo ni swali tunafaa kujiuliza sasa. Hiyo nyumba ilienda wapi? Na kama hiyo nyumba iko, kwa nini kijana arudi Kibera aishi kwa maisha ambayo alikuwa anaishi kitambo, maisha yenye alikuwa anateseka? Ama labda msanii amefika mahali akaona, mazee maisha ya makiki, wache, acha tu nirudi Kibera niishi maisha yangu, watu wanijue vile niko. Kwa sababu huyu msee anatumika mwezi mmoja, mwezi mbili anaacha. Mwezi mmoja, mwezi mbili anaacha. Sasa si poa. Yaani inafaa masee tunakaa poa na watu wengine. Kama mimi Chale wa Kitale, yani nimetokea hapa hivi najaribu tu ku reason na nyinyi wasee tupeane kuelewana na tujua nini inaendelea kwa entertainment ya music. Hapa Kenya wasanii wengi wanateseka zaidi. Wanateseka zaidi kwa sababu ya hii mambo ya hii management sijui ni nini. Yaani wasanii wanateseka. Hata wenye mnasikia wenye majina ati watu wanajulikana huku nje. Ni jina tu manzi. Mzee ni jina tu, hakuna doa ako nayo. Anateseka huku nje. Mzee, kama unapenda shughuli zangu zenye niko napiganga kuanzia kitambo vile unacheza hivi na shughuli zetu basi make sure that unanifollow Chale wa Kitale hapa Facebook, pia una subscribe kwa YouTube channel yetu Anton Rich, na pia una tufollow pale TikTok Chale wa Kitale na TikTok Anton Rich na Instagram Chale wa Kitale na Instagram Chale Anton Rich. So make sure manzee tunachapa shughuli si wote tunafuatana na pia tunahamasishana manzee. Mimi nashukuru kwa support yenu wasee, na mkuwe na Roho kabisa. Tuendelee kugrow. Salute.